Maelezo yafuatayo.
Kwanza nithibitishe kwamba ni kweli tumemtaka Mheshimiwa Stephen Masele ambaye ni mwakilishi wa bunge letu la Tanzania kwenye bunge la Afrika arudi nyumbani kwa sababu kuna masuala ya kinidhamu ya kimaadili ambayo anatakiwa ayashughulikie, na kwa hiyo alikuwa amepata wito. Sasa ukipata wito, kwa kawaida ya kwenda kwenye kamati ya maadili ya bunge ni wito wenye nguvu ya kisheria. Unapaswa kuacha chochote unachokifanya ili uupe wito huo kipaumbele cha hali ya juu. Hilo lilifanyika na anapaswa hata hivi sasa bado hajaitikia wito huo ambao tunahesabu kama ni ukaidi, anapaswa arudi haraka aweze kufika katika kamati hiyo kwa ajili ya kujibu tuhuma zilizopo dhidi yake.
Unadhani mpaka sasa kwa nini amekaidi amri yako?
Sasa nikidhania itakuwa sio sawasawa. Tumsubiri aje na atajieleza kule kwa nini anakaidi.
Kuna tetesi kwamba upande wa serikali umemwambia kwamba abakie endelee na kazi yako, ikikinzana na uamuzi wako ambao umeufanya hapo awali. Ili unalizungumziaje?
Mimi sisemee serikali. Kama kweli serikali imemwambia kwamba yeye akaidi wito wa spika, basi kwenye kamati ya maadili ataeleza hilo, lakini jambo kama hilo uwezekano wake ni mdogo sana kwa kweli. Kwa ujumla wake halipo, na ni moja ya sababu kwa nini tunamuita. Ni kiongozi ambaye ana mapungufu ya kinidhamu, anaweza kusema uongo ambao hata mtu mwingine wa kawaida huwezi kufanya.
Baadhi ya wananchi wanahisi kwamba kama umekurupuka katika kuchukua uamuzi wako, kwa sababu tayari kule kuna mgogoro ambao unaendelea na uamuzi wako ni kama unaelemea upande mmoja. Ni kweli?
Hatujamuita kwa sababu ya mgogoro wowote ule, wala sisi hatujamtuma kwenda kwenye migogoro yoyote ile. Sisi tumemtuma kutuwakilisha katika bunge la Afrika, na wawakilishi wetu kule wako wanne, sio mmoja. Hatujawaita hawa wengine. Kwa nini tumemuita yeye? Kwa hiyo la kusema kwamba labda kuna kukurupuka, hapana. Ni jambo ambalo lina uhakika, na ameitwa kwa mambo ya hapa nyumbani ya utovu wa nidhamu. Yeye anaunganisha hilo na mambo na matendo ambayo anayafanya huko, ambayo pia anatudhalilisha kama nchi, lakini hatujamuita kwa mambo ya South Africa. Sisi tumemuita kwa mambo ya hapa nyumbani ya utovu mkubwa wa nidhamu, na Watanzania watulie baada ya muda, kwa sababu lazima tumpe haki ya kusikilizwa katika kamati ile ya maadili. Baada ya muda litaletwa bungeni, kila mtu atasikia kuhusu anatuhumiwa nini na majibu yake yalikuwa ni nini. Pale sasa ndio wataelewa kwamba kama alionewa au hajaonewa.
Lakini kama ulivyosema kwamba hayupo peke yake na anawakilisha nchi kule katika bunge la Afrika. Labda wewe kuchukua hatua ya kumuita, kulikuwa na mjadala wowote, mlijadiliana pengine na waliomteua au imekuwa?
Ile iko katika mamlaka ya spika, na kumuita mtu ni kumpa haki ya kusikilizwa. Watu watuelewe vizuri, kwa sababu tunaweza tukachukua hatua za kinidhamu, lakini bado wananchi watatuuliza mlimsikiliza? Sasa ili mtu umsikilize unafanyaje? Lazima uite. Kwa hiyo kuitwa ni jambo la kawaida, lile ni mamlaka ya spika. Unaitwa, unakwenda katika kamati. Kamati ile ni wabunge wenzako, wabunge wenzako watakuuliza maswali yako pale, utajieleza, utapata haki ya kujieleza vizuri kabisa, wala sio nje ya chombo cha bunge, na wenzako wataangalia kama haki ni ya kwako. Hivi kwa nini wenzako wakuonee?
Shauku kubwa iliyopo sasa hivi ni hatma ya wito wako ambao umeutoa. Akikaidi, je, ni hatua gani ambazo zitachukuliwa?
Hawezi kukaidi zaidi. Hawezi kukaidi zaidi, kwa sababu ni lazima arudi Tanzania, labda sababu kwa mkimbizi, na akirudi Tanzania ni lazima aje afike kwenye kamati ya maadili. Kwa yaani ni wito wa kisheria sawa sawa na wito mwingine wowote wa mahakamani. Tunachomwitia hapa ni tabia yake ya uchonganishi na ugonganishi wa viongozi.
Labda kuna mfano wote pengine ungependa kutoa.
Sasa hilo tuwezi kuingia, inabidi aende kwenye maadili kwanza. Atakapotoka ndio mtaona sasa fitina yenyewe ikoje, ambayo ni kukosa sifa kubwa sana kwa kiongozi yeyote yule.
Hatua tata ya spika wa bunge la Tanzania ya kumtaka kurejea nyumbani mwanasiasa kijana ambaye ni naibu wa rais wa bunge la Afrika PAP Stephen Masele kwa kile alichoeleza kufanya mambo yasiyofaa. DW ilizungumza na mwanasiasa huyo akiwa Afrika Kusini mchana na akasema yuko njiani kurejea nchini humo kwa ajili ya kukabiliana na tuhuma zake. Kutoka Dar es Salaam nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Afrika Deus Kibamba, na kwanza nitaka kujua mvutano huu unaleta taswira gani hapo Tanzania.
Mgogoro huu ni mgogoro wa mfumo mbaya wa upashanaji wa taarifa kati ya vyombo ambavyo tunaviita supranational organs, ambavyo ni vyombo vilivyo juu ya mataifa na vyombo ambavyo ni sehemu ya mihimili ya nchi katika Afrika. Sasa nini kimefanya, nini sababu inayofanya amuite kama mtoto mdogo hivyo kurudi Tanzania? Hilo Watanzania ndio wanaolijadili.
Kwa mgogoro huu ambao unatokota sasa, kutakuwa na matokeo gani kwa taifa?
La kwanza ni kwamba nchi yetu ambayo inatakiwa kuwa imekalia kiti chake sawa sawa, tuna viti vitano kule Midrand katika bunge la Afrika. Sasa vile viti vitano muda wote vinakuwa vinatakiwa viwe vimekaliwa vizuri, ili wabunge wetu wa Tanzania walioko kwenye bunge la Afrika waweze kuwa muda wote wanafikiria kutetea maslahi ya Tanzania katika Afrika. Lakini hivi sasa unapoanzisha ligi kama hii inayoendelea, unafanya si tu mbunge huyu Masele aweze kuwa kwenye hofu na aweze kuwa kwenye mtikisiko na aweze kuwa hayuko kwenye akili ya kutetea Tanzania katika Afrika, lakini anakuwa sasa kwenye hali ya kujitetea na kujiweka sawa kwa ajili ya mapambano ya nguvu zozote zinazotaka kumtikisa kwenye kiti chake. Lakini la pili, wabunge wengine wanne waliobaki wakimtazama kwamba mbunge huyu anayeshambuliwa ni mbunge wa CCM na mbunge huyu anayeshambuliwa ni yule ambaye bunge la Afrika limemchagua kuwa makamu wa kwanza wa rais, yani makamu wa kwanza wa spika wa bunge hili, ambaye ana uwezekano wa kuwa spika wa bunge hili au rais wa bunge hili la Afrika dakika yoyote ile, kama yule spika mwenyewe au rais mwenyewe anakuwa majukumu yake ameshindwa kuyafanya. Mimi nadhani kwamba hii inawatia uoga wabunge wetu wanaotuwakilisha kwenye bunge la Afrika. Vivyo hivyo nimeona siku za karibuni wabunge wetu wanaotuwakilisha kwenye bunge la Afrika Mashariki.
Nani wa kumbebesha lawama hapa?
Mimi sio muumini wa kubebesha watu lawama. Nadhani suluhisho la kwanza hapa ni kwamba wabunge wanaokwenda kuiwakilisha nchi yetu kwenye vyombo hivyo vya kibara, continental institutions, kama bunge la Afrika Mashariki au bunge la Afrika, wabunge au ama bunge la SADC, wote hawa wasitokane na kuchaguliwa ndani ya bunge la Tanzania. Tuwachague sisi wananchi moja kwa moja. Mgogoro kama huu ambao unaendelea usingekuja kutokea.
Mchambuzi wa siasa.
Sijagonganisha mihimili na ninatimiza majukumu yangu kikamilifu na kwa weledi. Ni vyema taarifa zinazosema nafanya mambo ya hovyohovyo zingeelezwa kinagaubaga ni kitu gani ninafanya, kuliko kusema mambo kwa mafumbo. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu, nina wananchi ninaowaongoza, nina familia, ninastahili kuheshimiwa.
Sasa nini kuna nyuma ya jambo hili? Yako mambo gani?
Mimi nimeunda tume ya kuchunguza rais wa Bunge la Afrika anayetuhumiwa kwa tuhuma za rushwa, matumizi mabaya ya ofisi, undugu, pamoja na tuhuma za ngono, mnaita kashfa ya kulazimisha wafanyakazi kwa ngono za lazima. Bunge limeazimia kuunda tume ya kumchunguza. Ripoti ilikuwa iwekwe mezani ndani ya bunge jana na kujadiliwa. Kwa hiyo huyu rais kwa kuona kwamba nikiwa mimi makamu wa kwanza wa rais nasimamia na kuongoza bunge kujadili ripoti hiyo, na anatambua misimamo yangu, sipendi mambo ya hovyo hovyo, akaamua kumtumia spika wetu wa nyumbani ili aweze kuniita haraka nyumbani ili niweze kushindwa kuwepo hapa Afrika Kusini kuongoza vikao ambavyo vingejadili ripoti ya uchunguzi. Hiyo ndo sababu kubwa.
Sasa utarejea nyumbani?
Nitarejea nyumbani, niko njiani naelekea nyumbani na nitaripoti kwenye kamati ya nidhamu ya bunge kama nilivyotakiwa na Mheshimiwa Spika.
Rais wa Bunge la Afrika Roger Nkodo Dang, Mkameruni huyu amewekwa pembeni.
Unapochunguzwa, unapofanyika uchunguzi wa kina, automatiki kanuni za mambo ya maadili ya Umoja wa Afrika zinakupasa upishe uchunguzi. Kwa hivyo anapopisha yeye uchunguzi, mimi makamu wa kwanza, kanuni zetu zinatamka kwamba ndiye nitakuwa mkuu wa shughuli zote na nitasimamia shughuli zote za uendeshaji wa shughuli za bunge. Kwa hiyo hofu yake ilikuwa kwamba nikikaa mimi kwenye kiti nitahakikisha kwamba yeye anapisha uchunguzi. Lakini nataka niseme kwamba tume ya uchunguzi imeleta ripoti na amebainika na kesi ya kujibu kwa uchunguzi wa awali, ana kesi ya kujibu ya unyanyasaji wa kijinsia, na hivyo tunalipeleka jambo hili kwa Umoja wa Afrika kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kisha kuchukua maamuzi yatakayokuwa yanastahili.
Kwa wakati huu tunaweza kusema wewe ni kaimu wa urais wa Bunge la Afrika.
Unaweza kusema
Na hii hatua ya Ndugai sasa unaizungumziaje?
nisingependa kuizungumzia kwa sababu nimemsikiliza lakini sikumuelewa.
Kauli zako kwamba wakati Ndugai anakuita na waziri mkuu wa Tanzania akakupigia simu uendelee na kazi, Haitoshi watu kusema kwamba ndio anachonganisha mihimili ya dola.
Unajua, hapa tunazungumzia nchi na nchi inawakilishwa na serikali. Kwa hivyo bunge haliwezi kuingilia masuala ya serikali.
Kwa hivyo sasa umetii amri ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ni mtiifu, nitatii wito wake na ninamheshimu sana.
Nyumbani Tanzania unahisi upo uungwaji mkono au wanakutenga kutokana na haya yaliyotokea?
Nimekuwa busy na kazi, sijaweza kufuatilia wala kuzungumza na watu, lakini naamini mtu yeyote mpenda haki ambaye anachukizwa na vitendo viovu ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia ya wanawake pahala pa kazi, watoto wa shule na watu wote kwenye jamii zetu, ni lazima niunge mkono kwenye vita hii ambayo napambana nayo.